Afunga miguu. Unajua maana ya kufunga miguu? Unaona amefanya nini? Wanaongeza nguvu, maana yake hayuko peke yake. Wanaongeza nini? Ushirikiano. Ndio maana nikwambia wachawi na majini wana ushirikiano, lakini watu wa Mungu ni ngumu sana. Naona wanavyomsaidia kushoto kulia, wanapimisha maisha yao kushoto kulia. Huyu utauza mpaka shamba, kama asipate ukombozi, unauza mpaka shamba kabisa kumfungua mtoto. Hizi ni roho zinajua. Ondokeni, huyu sio wa kwenu, ondokeni, ondokeni, mwache mwache mkono, mwache mkono, ondokeni. Batuli sio wa kwenu, mmesikia? Na hiyo damu mliochukua, hiyo damu, na saa ingine anasikia mapigo ya moyo. Yaani hapa anapomfungua yeye, nasikia na ndugu yake kule anapata hiyo shida. Yaani wamewaunganisha katika ulimwengu wa roho, wamewawekea signal moja, hawajawapa taarifa kwamba kuna anayeumwa. Simama eh? Na yeye anamaliza form 4, anafuatana na huyu, na yeye anadondoka, na yeye anaambiwa hana damu. Umesikia? Lengo ni yaani cheni ni hii, na yeye anamaliza form 4, na yeye anaanguka, na yeye ana damu. Sasa nyie mnaokunywa damu za ndugu mmoja, hao watoto wamekukosea nini? Hili ni jini subiani. Kazi ya hilo jini linakausha kila unachokianzisha, hata uzao, hata watoto, hata ndoa, hata kazi. Si unaliona? Najipanga. Jini subiani, nimetoa siri zako, unakausha maisha ya huyu binti. Kwa nini unamchukua? Alafu umempa ubarikiwa. Yes, nguvu zao iko kwenye macho na nguvu zao ziko kwenye macho. Unaona, nguvu zao ziko kwenye macho. Unaona hilo jini? Kazi ya jini subiani ndio hiyo. Yaani nguvu anaweka kwenye macho, akikupiga hivi jicho ndio nguvu zake zipate. Haya, ondokeni, huyu ni mwanafunzi. Ondokeni hapa, ondokeni akafanye mtihani. Na kwa ndugu yake ondoka. Ndugu yake anaitwa nani? Eh? Anaitwa Useni. Useni. Ondoka kwa Useni, ondoka na kwa Batuli. Batuli eh? Ondoka. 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 Na ondoa huo muunganiko. Unaniangalia, unanijua? Nataka tupigane. Nataka tupigane. Ulitoa sadaka gani? Mna sadaka hapa? Mna sadaka? Wanafikiri mtoto kumaliza form 4 ndio maisha yake. Wanataka miaka 4. Cheza makida. Naweka nguvu ya pamoja. Na waunguza na hii sadaka. Na waunguza na hii sadaka. Si mlimfunga? Fungua mikono, fungua mikono. Fungua mikono. Ona anapojipanga. Ona anapojipanga. Hauna kitu. Hauna nguvu yoyote. Si ulimfunga kupitia sadaka. Fungua bosi. Usifungue ya mwilini. Omba hiyo mikono ifunguke. Atakupiga chini na ubonge wake wa kiume. Ana damu kabisa. Narudisha damu yake kupitia sadaka. Na waua na hiyo sadaka. Na waua na hiyo sadaka. Na waua na hiyo sadaka. Teka. Mpe hiyo sadaka yake. Huyu ametolewa sadaka ya damu baba. Hapo tunaita tu sadaka ya Yesu msaidie. Huyu ni sadaka ya damu, ndio maana unaona anakauka damu. Anakauka damu. Hata hapa ana damu. Wanakunywa ile damu, yale majini yakiumwa njaa yanakunywa damu. Anaweza akapimwa akakuta yuko zero.
Akiingia kwenye siku zake anaenda siku ngapi? Anaenda siku 20. Imagine anaingia kwenye siku zake siku 20. Hehe. Hilo ndio chini linaitwa Subiana. Ndio maana unasikia amezimia, kunywa dawa. Hii ni madhabahu. Hatakiwi kusoma huyu, takiwi kunyanyua familia. Umechoka eh? Shangazi, ndio kulea mtoto. Umemlea tangu darasa la kwanza, sasa ndo anaenda form 4, hii vita inanyanyuka. Kumbuka huyu angesoma na mkumbuka huyu mama. Kwa hiyo na wewe mwenyewe una vita mama, umesikia eh? Na wewe una shida mbali na huyu mtoto, hata wewe mwenyewe una vita. Kila sadaka mlizotoa kwa Hussein ili asimalize form 4 na kufanya mitihani, kila sadaka mliotoa kwa Batuli ili asifanye mtihani, na hiyo damu mnayochukua kule katika ulimwengu wa roho, naomba vifaa vyake vya shule nitolee kalamu, nitolee kalamu, nitolee kalamu. Jesus, hii ndio ofisi ya Batuli, hii ndio ofisi ya Batuli. Baba, katika jina la Yesu, ewe ardhi ya Tanga, alipozaliwa Batuli na Hussein, wakasema hawatasoma wala hawatafanya mtihani. Wakifika kwenye hatima yao ya kuvuka, wataumwa, wataishiwa damu, wote watakuwa kitu kimoja. Roho ya mauti, Baba, kuanzia sasa, tazama neno lako linasema usiache elimu ikaenda zake. Ninaita nafsi ya Batuli inayotumika kule katika ulimwengu wa giza. Ninaita nafsi ya Hussein inayotumika. Unaona nafsi ya Batuli inayotumika, unaona anavyoniangalia, nafsi ndio inayotumika. Ndio maana watu wengi huwa wanazika magogo, hawaziki watu. Nafsi zinaenda kutumika. Kuna mama mmoja alijifungua, kila usiku mtoto analia sana, analia sana. Kumbe yule mama anatumikaga usiku, anaenda kuroga, anaacha mtoto. Siku hiyo akamfuata, wakakuta mama amelala, mtoto analia sana. Walimbeba mama mpaka wakampeleka hospitali ya Nanyuki. Rafiki yake wa pembeni akasema, akamuita mume wake, akamwambia, unajua kazi anayofanyaga mke wako sahihi, Baba, nimemfungua na kwenye mtihani atafanya mtihani, atashinda, atakuwa mtoto wa kwanza katika jina la Yesu. Na kanisa liseme amina kubwa. Mnyanyue. Wanatumia mavazi, unaona ni mateka, wanatumia mavazi. Narudisha mavazi yake, narudisha mavazi yake, na hii tai yake atavaa tai kama mwanafunzi. Walimvua mavazi kule katika ulimwengu wa roho. Jesus, wanatumia miguu. Naomba mtumishi mmoja aje ainame ashike miguu. Miguu njoo, hii miguu, unaona akilegea unaweza ukafikiri amekufa. Ona nguvu iliyo kwenye miguu, wanamnyang'anya kumiliki. Mnyanyue, mnyanyue, shika hiyo miguu. Unaona? Unaona hiyo miguu? Amuoni? Mnaona alivyoshika hiyo miguu? Nyanyua, nyanyua, simamishe miguu. Miguu. Kufungua miguu. Mnajua tulikuwa na ibada ya miguu eh? Miguu wanamnyang'anya kumiliki. Unaona alivyoshikilia miguu? Yes. Yes, Batuli na kufungua miguu. Mrudishe hivi miguu ikae sawa. Si unaona umemkalisha kama mlemavu. Mrudishe, atoke mwingine aje anisaidie wa mama.
Kuweni watumishi wachafu. Njoo, acha mama, nenda ukae wakusaidie. Na wao walifunguliwa. Msio mnaangalia kama show watumishi wa hapa. Saidianeni, hii ni ngome. Mnachekesha. Jesus. Miguu, miguu wanataka ikae wana. Miguu. Hii ni mzimu sasa. Kule kwetu kuna mzimu unaitwa mgasha, unasimamishanga mguu mmoja. Unakaa baharini. Sasa huyu ni malkia wa baharini. Hii ni ngome tena ya malkia wa baharini. Na kunyang'anya hiyo mamlaka, na kunyang'anya miguu ya Batuli, na kunyang'anya hiyo miguu. Damu ya Yesu. Lete mafuta pale. Lete mafuta. Lete mafuta tumunguze na mafuta. Lete mafuta ya upako. Yes. Yes. Rudisha miguu yake ikae sawa mama. Rudisha hivi, rudisha hivi. Wamemfanya mlemavu. Unaona? Unaona? Jamani. Hosi nimemwambia angalia, anaweza akakuangusha huyo, sio mtu wa kawaida. Unaona hiyo ngome? Unaona kuzimu alipomshikilia? Unaona aliposhikilia? Kuzimu msimamishe, simamisha, nenda kwenye viungo, nenda kwenye viungo, nenda kwenye viungo, nenda kwenye viungo, nenda kwenye viungo. Navunja hiyo nguvu, nenda kwenye viungo hapa. Shika kwenye viungo, kwenye viungo, kwenye viungo hapa. Naua hiyo nguvu. Rudisha miguu. Piga, rudisha miguu. Piga, rudisha miguu na uniform zake. Rudisha miguu. Rudisha miguu yake. Rudisha miguu. Rudisha miguu. Rudisha miguu. Rudisha miguu. Kunyang'anya hiyo mamlaka. Sogeza. Kunyang'anya hiyo mamlaka. Kunyang'anya hiyo mamlaka. Piga, rudisha miguu ya elimu. Piga, rudisha miguu ya elimu. Piga, rudisha miguu ya elimu ndio. Piga hiyo nguvu iko kwenye macho. Kuzimu. Rudisha na damu. Rudisha damu. Rudisha damu. Yaani wamemfanya kama yule mwanamke aliyeishiwa damu wa mimba. Mafuta ya upako yaunguze hiyo nguvu. Msimamishe. Kuna jini mahaba huko ndani. Haya, wewe jini mahaba. Wewe jini mahaba. Wewe jini mahaba, nakuua. Uko hapa. Uko hapa. Uko hapa. Piga jini mahaba. Piga jini mahaba. Piga jini mahaba. Hiyo nguvu unayoitumia, hiyo madhabahu unayoitumia. Na kuna rafiki namuona hapa mchana, rafiki yake sana yuko shuleni, lakini ndio wanaotumika naye. Baba, katika jina la Yesu, ninamuita huyo rafiki yake wanaotumika naye, ninamuita huyo rafiki, ninamuita huyo rafiki, ninamuita huyo rafiki. Tokeni sasa, tokeni, tokeni, toka masa, toka, kimbia. Namuita huyo rafiki, namuita rafiki. Unaona huyu ni rafiki mchawi na yeye. Ninamuita huyo rafiki, ndio, piga huyo rafiki mchawi, piga huyo rafiki mchawi, piga mwanafunzi mchawi, piga huyo mwanafunzi mchawi, piga toboa macho, piga toboa macho kule katika ulimwengu wa roho. Unaona watoto wako wana marafiki lakini wachawi. Wewe unafikiri yuko peke yake? Marafiki wachawi naona wawili ndio walikuwa wanang'ang'ania miguu yake asitoke. Wewe unapambana afunguliwe, wenyewe wanasema hakuna. Yes. Nakupeleka shule sasa. Baba, katika jina la Yesu, natamka baraka, natamka neema, natamka neema kule shule, natamka neema kule shule, natamka neema. Navunja hiyo madhabahu, navunja hiyo ngome, kitovu, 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 narudisha hicho kitovu, rudisha kitovu, rudisha kitovu, rudisha kitovu. Mwai anataka kupiga ngwara, ana maarifa huyo. Yes, narudisha kitovu chake mlichokifungia kwenye madhabahu, mlitumia sadaka hii. Sadaka ninakomboa kitovu chake na elimu yake. Waliandikiwa atasoma. Kuanzia sasa nimekomboa kitovu chake cha elimu na nimekomboa hatima yake. Kuanzia sasa namkutanisha na walimu sahihi. Kila madhabahu walizokuwa anazitumia, na mlimnyang'anya uniform kule katika ulimwengu wa roho, asivae uniform, arudi nyumbani awe na mahangaiko. Lakini mlimnyang'anya kiu ya kula katika ulimwengu wa roho, ana njaa sana. Mlikuwa mnamlisha chakula kule rohoni. Kuanzia sasa ninamfungua Batuli kwenye upande wa chakula, ninamfungua Batuli kwenye upande wa chakula. Akiendaga kule anakunywa damu, anakula na nyama kabisa.
Watu. Mtu akiwa anatumika anafanya kazi zote. Baba, katika jina la Yesu, huyu mwanafunzi nimemtoa mateka, nimekutoa mateka kuanzia sasa. Kamata, nimekutoa mateka, nimekutoa mateka, nimekutoa mateka, nimekutoa mateka. Na kamata kinywa chako kama simba, nafunga hicho kinywa, nafunga hicho kinywa, nafunga hicho kinywa katika jina la Yesu. Mnaona tukiwa tunafungua mtu, ndio maana muwe na adabu. Watu wengi wanafunguliwa wanasahau hata mlango wa kanisa. Angalia tunapotoka jasho, angalia wanakoswakoswa kuumwa, akimuuma hivi ni damu pipa zima. Kumbuka yeye anaishiwa damu na majini yake yanataka damu. Sasa angalia tunapokuwa tunamfungua mtu alafu ameshafunguliwa, alafu anakataa na kanisani. Mwingine hata mlango wa kanisa hataki kuona. Hiyo ni hatari sana. Ngoja nikwambie, ukishafunguliwa namna hii ukaacha mlango wa kanisa, wanakuchukulia kwenye ndoto. Huyu anahitaji mafundisho sana na anahitaji akae na uwepo wa Mungu, sio tu amekuja hapa, lakini akilegea hivyo utafikiri amekufa. Akilegea hivyo unafikiri amekufa, unaweza ukamwacha, kumbe ndio anataka dawa. Na ukizubaa mama anakunyunya, kwa sababu wanatafuta uhalali. Unahitaji kufunguliwa. Huyu ana jini moja. Huyu kumbuka ni malkia, anakaa kwenye kiti cha kifalme, yeye ndo anatoa kazi watu wakatumike. Maana yake akishindwa masharti anakuja yeye. Sasa hivi naongea na ufalme wa malkia mwenyewe, wala siongei na mawakala maajenti, naongea na malkia aliyekaa kwenye kiti chake.
Hapo si unamwona giza. Basi
Ndio maana ukigusa hapa anaona kuuacha ufalme wake ni kazi, na wanapewaga adhabu.
geuzeni kidogo hivi.
Kuna siku amepewa kazi alishindwa kuifanya, adhabu imemrudi kwake.
Uko hapo giza.
Wanatuma kwamba tunahitaji damu, wanawatuma watu 10, 20 ili wapeleke damu, na asipopeleka damu, ndio maana nimekwambia hayo majira, hata hii semina itakusaidia tunayoanza kesho. Ni semina muhimu sana. Sasa hivi watu wanatafuta kufunga mahesabu. Kumbuka huu ni mwisho wa mwaka, hakuna mtu atakayetaka umalize mwaka kwa usalama. Kwa hiyo utakuwa na vita ya rohoni sana. Magonjwa ya mlipuko utajua yametoka wapi. Sasa na nyonga hizo madhabahu, na nyonga yale masale, na kusanya, unakusanya nguvu na wanyang'anya nguvu katika ulimwengu wa roho. Neno la Mungu linasema katika Luka 19:27, wale wasiotaka Bwana Yesu watawale walete mbele zangu wachinje. Ninachinja hizi madhabahu, ninachinja hii miungu, ninachinja haya maagano, kila nguvu walizomvalisha batuli wakampa cheo cha umalikia. Ninamvua hiyo crown ya umalikia, ninamnyang'anya hiyo madhabahu inayokaa kwenye miguu ya kumiliki watoto wengine ambao watafanya mitihani siku ya kesho. Katika jina la Yesu nimevunja hiyo madhabahu, nimevunja hiyo madhabahu kwa damu ya Yesu. Nimeharibu nguvu zenu, hamtamtumikisha tena katika jina la Yesu. Nimevunja hiyo agano katika jina la Yesu, na watu waseme amen. Inahitaji ukombozi, ardhi inahitaji usikivu, ardhi inahitaji ujue ya kwamba mimi ndiyo muhitaji, mimi ndiyo muhitaji. Pengine umelima, pengine umesomesha. Kwa sasa hivi tutakwenda kuombea kwanza watoto wanaofanya mitihani. Tumeona, tumeombea ardhi ambayo ni taifa. Sasa hivi tutakwenda kuombea watoto wetu ambao wako mashuleni wanategemea kufanya mitihani ya form 4. Tumeona vita wajua, mwambie Bwana, tunataka watoto wenye ufaulu mkubwa, wenye ufahamu mkubwa, watoto watakaoleta mabadiliko siku ya kesho. Kwa hiyo hao ndio wanaweza wakawa rais, hao ndio wanaweza wakawa mainjinia, hao ndio wanaweza wakawa madaktari wa kesho. Tutakwenda kuwaombea kama wana uponyaji. Hebu tukasimame mbele za Bwana, tumwambie Mungu akumbuke wale watoto, usiwaache, wafungulie njia, wakumbushe, waondolee Sijakwambia uache kuomba, omba. Omba, omba. Omba. Mimi nasachi ulimwengu wa roho. Nasachi ulimwengu wa roho. Nasachi ulimwengu wa roho. Naona kuna mtoto anaumwa miguu, yuko shule lakini anaumwa miguu. Ninaenda kule shuleni, ninaenda kule shuleni. Sikia, ninaenda kule shuleni. Hebu nakutuma, nakutuma kama mwombaji, nakutuma kama ulioko mahali hapa, unayegusaga ulimwengu wa roho, nakutuma huko huko. Nenda, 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 nenda. Nenda sachi, nenda sachi ndio, nenda sachi ndio. Watu wako tayari, wako tayari. Nenda, nenda, saidia huko. Nenda, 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 nenda ukague ulimwengu wa roho. Nenda ukague ulimwengu wa roho. Mnyanyue na miguu, mnyanyue na miguu, mnyanyue na miguu. Fanya mabadiliko, fanya mabadiliko. Nyie mlioko mbele, rudi nyuma. Nyie mlioko nyuma, rudi mbele. Yes, yes. Nataka tuombe, nataka tuombe. Watu wengi hawapendi kuomba, lakini kuomba ndio silaha yako. Yes. Sema Bwana Yesu, naenda ulimwengu wa roho na usachi kama ulivyomtuma Ezekieli, ukamtoa katika roho, ukamwambia Ezekieli, tabiri juu ya hii mifupa. Mifupa ilikuwa mikavu sana, lakini ukamwambia Ezekieli, tabiri juu ya hii mifupa ipate nyama na ipate pumzi. Na mimi leo hii umenipa nguvu, umenipa mamlaka, umenipa kibali ya kusachi ulimwengu wa roho, ya kutabiri juu ya watoto. Ndio, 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 tabiri ndio, tabiri ndio. Anza kutabiri, anza kutabiri, usimwangalie mwenzako, usifumbe macho. Sijui watu niongeeje. Usifumbe macho, tabiri nenda, tabiri nenda. Unataka washindeje? Unataka washindeje? Ndio, huyu ameshaona mtu. Usifumbe macho, utaangukiwa na mtu. Usifumbe macho. Rapasata, rapasata. Ewe ni Ezekieli, tabiri, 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 tabiri. Upande huu wa muombe, upande huu wa muombe, upande huu wa muombe mnamezwa. Ndio, nenda, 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 ndio, nenda, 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 nenda ulimwengu wa roho, nenda ulimwengu wa roho, sachi ulimwengu wa roho, sachi ulimwengu wa roho. Hey, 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 sachi ulimwengu wa roho, pita ulimwengu wa roho, pita ulimwengu wa roho. Nyanyua, nyanyua wagonjwa, nyanyua wagonjwa, nyanyua wanafunzi. Naona roho ya hofu, naona roho ya hofu. Rapasata, rapakasakata, ondoa roho ya hofu, ondoa roho ya hofu. Ndio, nenda, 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 wewe ni shujaa. Nenda, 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 sachi ulimwengu wa roho, sachi, sachi, mikono ifanye kazi, miguu ifanye kazi, kinywa kifanye kazi. Ndio, nakatara mahanda, nakara mahanda, sukuma hofu, sukuma roho ya hofu, sukuma roho ya hofu, kamata, kamata hofu. Hey, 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 kamata huyo, kamata huyo roho ya hofu, hofu, hofu kwa dada yake, mtoto wa dada yake, kamata,